Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na leo nataka tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu hapa duniani. Leo tuna mada nzuri sana na Mungu ametupa neema, mbinu tatu za kujikomiti milele kwenye malengo ya kimungu. Watu wengi tuna malengo, lakini hatujui kama ni malengo ya Mungu au ya shetani. Watu wengi tunafanya mambo mengi sana duniani, lakini hatujui kama tunampendeza Mungu au tunampendeza shetani. Sasa leo nataka nikupe siri tatu za kuweza kutengeneza commitment ya kimalengo kwa Mungu ili upate matokeo makubwa sana hapa duniani. Kumbuka maandiko yanasema kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, anakwambia na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akatawale, akamiliki. Sasa Mungu alituumba kwa mfano wake ili tutawale, tumiliki, tulete matokeo. Sasa kwenye prosesi hiyo hiyo kuna mambo lazima tuyafanye yatakayoweza kutufanya tutimize malengo ya kimungu. Cha kwanza, lazima tuache kuamini uongo. Uongo unatokana na nini? Uongo unakuja kujaje? Uongo ni matokeo ya elimu isiyotuongoza kwenye misingi ya Kristo. Ni mfanyabiashara lakini unaenda kinyume na mipango ya Mungu eti kwa sababu unataka utajiri. Lakini Yesu alisemaje kwamba utapendezwa na nini au ya kufaa nini upate ulimwengu mzima lakini uiangamize nafsi yako? Kwa hiyo acha kuamini uongo, lakini pia acha kuamini kwamba wewe umelaniwa, acha kuamini kwamba wewe huwezi ukafanikiwa, acha kuamini kwamba wewe huwezi ukatimiza malengo makubwa, acha kuamini kwamba watu ambao unaona ni wakuu wao ni bora zaidi yako. Nataka nikwambie ni kweli, muone kila mtu duniani ni bora, lakini usije ukajidharau na kujiona ni mtu usiyeweza, kwa sababu Mungu amekuumba, amekupa uwezo, amekupa nguvu, amekupa kila unachokihitaji ili kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Leo amua na amini kwamba malengo ya Mungu yanaweza kufanikiwa ndani yako. Lakini kitu cha pili, jitolee 100% kwa Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema kwamba hatuliwezi jambo lolote pasipo yeye. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, kama hakuna Yesu, ina maana hakuna kitu unaweza kukipata duniani. Kama hakuna Mungu, hata chochote unachokifanya duniani ni ubatili. Ni kweli inawezekana una pesa nyingi, inawezekana una cheo kikubwa, inawezekana una biashara kubwa. Sasa hayo yote nje ya Mungu ni makapi, ni takataka, hayatokusaidia. Lazima tujue kwamba duniani hapa ni wasafiri na ipo siku tutaondoka. Kwa hiyo kujua tutaondoka si kusema tusitafute kufanikiwa, kwa sababu kipimo cha matendo yetu ya hapa duniani ndio kitakachoweza kutuhukumu au kutupa thawabu siku ya mwisho. Kwa hiyo tengeneza njia yako na maisha yako ya kumwamini Yesu, kumpenda Yesu na kumtumikia Yesu. Kwa hiyo nakuasa popote pale ulipo, sehemu yoyote ulipo, dini yoyote uliyo nayo duniani, si kitu usipokuwa na Yesu. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho, kuwa na mwelekezo, kuwa na mwendelezo pia wa kukua na kupiga hatua stahiki kila siku, hatua za kimungu. Nikiwa na maana gani? Kusoma Mathayo 6:6 anakuambia ombeni. Lakini pia ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili 2:15 anatuhitaji tuenende kwenye misingi, lakini Mathayo 6:6 anahitaji tuende kwenye misingi. Kwa hiyo tukienenda kwenye misingi, ina maana tutaweza kupata matokeo. Sasa ni mambo gani yatakayoweza kukusaidia ili upate matokeo? Cha kwanza, jitahidi kusoma neno. Neno la Mungu kwenye Biblia limo. Neno la Mungu, vitabu vitakatifu ambavyo vimeandikwa na watu vyenye kufundisha juu ya masuala ya kimungu. Lakini pia kuna mafundisho, kuna mahubiri ya watumishi tofauti tofauti ambayo yanasimamia neno. Sisemei mafunuo na mafundisho ambayo hayasimami kwenye neno, bali yale yanayosimama kwenye neno. Lakini kitu cha pili, ishi maisha masafi. Maisha yasiyompendeza Mungu yatakupeleka pabaya. Umefanya zinaa sana, umefanya usaganaji sana, Umezini hadi umechoka. Maisha ya dhambi hayatokuongeza, yatazidi kukupunguza. Maisha ya dhambi hayatotengeneza uwezo wako wa kumiliki na kufanikiwa sana hapa duniani, bali yatazidi kukupunguza na kukupoteza. Maisha ya dhambi hayatokujenga na kukuinua, bali yatazidi kukupotezea ramani na kuwa mtu wa ajabu hapa duniani. Lakini kitu cha tatu pale, saidia yatima na wajane. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:27 anakwambia dini safi isiyo na taka ni kwenda kuangalia yatima na wajane kwenye dhiki zao na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Lakini pia nataka nikukumbushe, ukisoma kile kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19 nakwambia tuwe tayari kwa ajili yatima na wajane ili tuweze kuwasaidia. Lakini kingine pale cha nne, zingatia uaminifu. Zingatia kutoa fungu la kumi kwa usahihi. Unapofanya hayo, ina maana yatakusaidia. Lakini pia kinachofuata, omba, funga, kesha. Rafiki yangu, ni mara ngapi umekesha hata saa moja? Ndio maana Yesu akawaambia wakina Petro kwamba mmeshindwa kukesha hata na mimi lisali moja. Anakuambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Watu wengi tusioomba, ni rahisi sana kuingia kwenye majaribu, ni rahisi sana kuanza kumkufuru Mungu, ni rahisi sana kukosa nguvu ya kiroho, ni rahisi sana kushinda tamaa za mwili. Lakini mwisho kabisa, acha maisha ya dhambi. Nikiwa na maana gani? Kuacha maisha ya dhambi ni pamoja na kusamehe. Kuacha maisha ya dhambi ni pamoja na kuacha kuona uchungu. Kuacha maisha ya dhambi ni pamoja na kuacha kuona wivu. Kwa hiyo hayo yote unapoyazingatia, mimi nakupa uhakika 100% kuna mambo yataanza kubadilika kwenye maisha yako. Kumbuka, kutimiza malengo yako ya kimungu inawezekana. Ili uyatimize, anza uyajue, uyaandike na anza kuyasimamia. Nataka nikufundishe na nikwambie tuna vitabu vingi sana ambavyo vitaweza kuongoza kiroho na kimwili ili uwe nyota na mtu atakayefanikiwa sana hapa duniani. Usiogope jambo lolote, yote yanawezekana leo ukimwamini Yesu na kutembea katika ushindi. Nataka nikwambie, usiache kupambania maono yako. Usiogope giza, bali lipite kwa kishindo, maana Yesu ni nuru ya ulimwengu. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.